Ndoto yake ya kuwa mwanajiolojia ilitokana na babake, lakini hakudhani kwamba ingetimia na kufikia kiwango alicho sasa. Namzungumzia Alice Githiomi ambaye amekuwa na kusomea katika eneo la Msambweni huko Pwani, na bidii yake imemfanya kuwa kielelezo kwa wasichana wengi. Hii leo mwanajiolojia huyu ambaye pia ndiye meneja mwenye umri mdogo zaidi katika kampuni ya Base Titanium ndiye ambaye tunamuangazia kama mwanamke bomba.
Mimi naitwa Alice Muringe Githiomi na mimi ni kaimu meneja kitengo cha Technical Services hapa Base Titanium. Nilijiunga na Base mwaka wa 2012 kama intern katika department ya Exploration Geologist. Tukawa twaenda kwenye communities, mashamba tofauti tofauti tukichimba ili tu collect samples ambazo zitatumika baadaye. Nikajifunza mambo ya mine planning ambao sana sana ilikuwa ni najua kuwa tunachimba pahali hapa mpaka hapa. Sasa kila mwezi sana sana ilikuwa ni kufanya analysis kujua tuseme kwa mwezi huu ni wapi tulikuwa tumechimba na tulichimba kiasi gani cha madini na hayo madini yako na quality ya aina gani. Sasa nikaendelea vile vile kwa mine planning na survey kuungana na wanajiolojia mpaka nikafika hapa. Opportunity moja ambayo imenisaidia kufika hapa nilipo ni mwaka wa 2014 nilipata scholarship ya kwenda ya Australia Awards, ya kwenda Australia katika chuo kikuu cha Curtin pale Perth, kufanya course ya Mineral and Energy Economics. Ilinisaidia sana kuendeleza ujuzi wangu na kutumia huo ujuzi niliporudi kazini imenisaidia pia kugrow katika the different sections that I deal with.
Kama mwanamke na haswa msichana mdogo, ulipoanza hii kazi, hali ilikuwa namna gani?
Pale mwanzo nilipoanza kazi, maanake nilikuwa mdogo kiasi, nilikuwa na uoga mwingi. Kwa mfano nafaa kwenda kwa mgodi kumwelezea mwanamume fulani ambaye ni rika la baba yangu kuwa utafanya kazi kuanzia hapa mpaka hapa, pengine hapa wachana napo, hapa nenda vizuri. Sasa nilikuwa na uoga, maanake nilikuwa naona hawa wataniona vipi, mtoto mdogo kwenda kumwambia babangu fanya hivi, hapo hujafanya vizuri, hapo umefanya vizuri. Lakini sikupata a lot of resistance kutoka kwa colleagues wangu. Wengi wao walikuwa wakini encourage, wengi wao walikuwa wakiniambia, mtoto mdogo umesoma, tunafurahi tukikuona ukija kufanya kazi na sisi, maanake inatukumbusha wale binti zetu, wale watoto wetu ambao wako nyumbani, tuna hope ya kuwa wataweza kusoma pia wawe kama wewe. Kwa hivyo kulikuwa na a lot of encouragement from the different teams. Kuna mabosi wangu ambao pia wote walikuwa wanaume, wakinipa mawaidha, wakinionyesha kufanya kazi, na in a very short time naona niliweza kufanya kazi na watu vizuri, maanake there was a lot of encouragement. Haya madini ambao ilmenite na rutile tuseme huwa yanatumika kutengeneza titanium ama kuextract titanium. Titanium hutumika sana sana kwa paint ama rangi, ile rangi nyeupe ambayo huwa iko kwa paint tuseme za nyumba, za magari. Kuna pia ile rangi nyeupe ambayo inatumika kwa tuseme kitu kama toothpaste. Huwa utapata ile rangi nyeupe inatumika pale, huwa ni imetokana na madini ya titanium. Alafu ukija kwa zircon hutumika kutengeneza vitu kama glass. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo nikiona huwa nakumbuka ile kazi yangu hapa na pale ambapo zimetoka. Ukiangalia nyuma yangu utaona milima, utaona mchanga, matope, pengine utafikiri hii kazi inaweza kuwa ni ngumu, lakini si ngumu. Bora tu uwe na ile focus ya kuwa unataka kufika pahali fulani, uipende pia kazi yako, alafu wajua utafanya tu kazi vizuri na utaenda pale ambapo unapotaka kuenda.
Anafanya kazi yake vizuri sana, na sisi kama bosi wetu, kama mkubwa wetu, huwa ni yule mtu ambaye anapenda yani kusikiza wadogo wake na kutusikiza na kutuelekeza na kutupatia maoni, kuchangia kwa lolote lile ambalo anaweza kutusaidia.
One thing I like about kufanya kazi katika haya mazingira ni wale wanaume tuseme ambao nilikuwa nawaogopa hapo mwanzo nikianza, ndo wamekuwa wakinisupport, wamekuwa wakinipa confidence ya mimi mwenyewe pia kuendelea kujiendeleza. Na nafikiri hii bidii ambayo nimekuwa nikiitia katika kazi ndo imenisaidia nikakua ama nikagrow kutoka intern mpaka sasa nimefika kuwa manager. Na nafikiri hapa sipo mwisho, nitaendelea kukua na siku moja nitakuwa pia mimi na mradi wangu mwenyewe.
That's how you do it. You have to be.
Inatakiwa iwe hivyo. Lazima ujitume zaidi kama mwanamke katika sekta hii ya madini. Hakika Alice amefuzu kwa kazi yake.
She's a real success story.
Naweza sema kuwa sikukosea kuchagua career hii. Najivunia sana kazi hii na naweza ambia mtu yoyote mwingine ama mwanamke yoyote mwingine ambaye anataka kufanya kazi yoyote ile asiogope ati kazi ni ya wanaume ama wajua hatujazoea kufanya hino kazi. We fanya tu kazi, fanya kazi kwa bidii na utafanikiwa.